Ni Kakwale TV.
Watu wanataka fitina. Niwaambieni, mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana sijawahi kuogopa fitina, kwa sababu silishwi, situmwi, na hii nafasi hakuna mtu ambaye alifika alitoa hela kwamba eti nakuweka hapa ili nimtumikie yeye. Tunaumizwa sana kwa sababu wapo viongozi wanapanga safu kwa sababu ya maslahi yao na sio maslahi ya wanachama pamoja na wananchi. Mimi ni fundi wa fitina na huwa napenda fitina, na ndio maana nilisema siwezi kutoka, nimekuja Mtowisa, siwezi kutoka kuwaacha wanachama ambao kila siku wanakipigania hiki chama, muda ukifika waende kushinda. Siwezi kuacha kuongea nao. Katika maendeleo niwaambie, kuna mama zangu, kuna watu wanataka udiwani ili waende kupata nafasi kwenye kamati ya fedha na mipango. Kwenye kamati ya fedha na mipango nyinyi mna watu kule. Na kamati ya fedha na mipango ndio injini ya madiwani inayopitisha miradi katika halmashauri. Watu ambao tunaamini wanaweza wakatutetea, kuwatetea wanawake wapate mikopo, kuwatetea vijana wapate mikopo, wapo kwenye kamati, hawajaja kuelezeni na wanawasigina nyinyi. Nataka niwaambieni, hata wanaorekodi warekodi, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukisaliti Chama cha Mapinduzi. Mimi sitamwogopa mtu yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi ambaye anatayarisha kukigawanya chama na kuhatarisha usalama wa Chama cha Mapinduzi. Na niombe viongozi wenzangu, mimi wakati napata mwaliko huu nilikuwa Dar es Salaam, na kuwa na maendeleo sio paka uende kusujudu kwa mtu. Chama cha Mapinduzi Tanzania kiliniteua mimi kwenda Uganda, kwenda Kenya, kwenda Ethiopia kukielezea namna gani Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi. Tanzania tupo watu wangapi kwenye chama hiki? Kuna viongozi wangapi? Lakini namna ambavyo unakisimamia chama, unaamini misingi ya chama kwamba misingi ya chama ipo mikononi mwa wanachama, watu wanakuona. Kwa kutumia mabavu na nguvu, watu wanataka kuiona Mtowisa inarudi nyuma. Si inawakomoa Malindi, inawakomoa vizazi vyenu na wanaokuja kwa ajili waendelee kutabika na kukomoa Chama cha Mapinduzi kata ya Mtowisa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.